Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Spika, kitu yenye mtu anafaa ajue kuanzia 202, Mheshimiwa Spika, mpaka leo Musalia Mudavadi hajawahi support mtu mara mbili. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ukitaka kujua Musalia Mudavadi ni nani, Mheshimiwa Spika, Spika,
Order, order.
Mheshimiwa Spika, huyo huyo Musalia Mudavadi hajawahi kuwa chini ya chama mara mbili. Akikuwa kwa hii chama anaruka kwa hiyo chama anaenda kwa nyingine.
Order, order, member. What mislead the floor? Musalia Mudavadi aliingia ndani ya serikali 1989.
Nimesema kuanzia 202. Mheshimiwa Spika, nikiongea yangu mimi
Why is it that unaruka tu kwa sababu point yako ni hii, Musalia Mudavadi hajai support mtu mara mbili. Na ameunga Moi.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, Musalia Mudavadi kuzaliwa kwake kwa siasa amezaliwa 1989 na mwenye kumzaa kwa siasa ilikuwa Moi.
Huyo mwizi. Hiyo ni ringis hiyo.
Mheshimiwa Spika, wakati Moi alitoka kwa siasa, Musalia Mudavadi alibaki akijisimamisha mwenyewe. Sasa Musalia mwenye ni mwenyewe kuanzia 202 hajawahi support mtu mara mbili.
Are you sure?
Haja support mtu mara mbili kuanzia 202.
207 Musalia Mudavadi alisupport nani?
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa,
Order, order, keep. Is it mfululizo ama mara mbili tu?
mara mbili mfululizo.
Mzee, unajua ukisema
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, 202, Mheshimiwa Spika, Musalia Mudavadi alisupport Uhuru Muigai Kenyatta.
Yes.
207 akasupport Raila Odinga.
Yes.
2013 akajisimamisha mwenyewe. 2017 akajisimamisha bado
No, aliunga Raila Amolo Odinga. Aliunga Raila Amolo Odinga.
Hakuna tatizo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika,
Tatizo iko. Order, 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 order.
Fact gani? Wewe hiyo fact yako si uende sema kwa
Kimu anakuanga na information kuliko Kimu is among watu wenye wako na information kwa hii bunge.
Huwa.
haya, Mheshimiwa Spika, huyu huyu Musalia ametoka kwa barabara kukejeli wale watu wanasema wataiba kura.
Ngarewa.
Mheshimiwa Spika, unaona watu wote wenye wana support broad based government wana uhakika mbili. Raila yuko kwa broad based government na Ruto lazima aibe kura. Hawana uhakika ingine. Hata hao wabunge wenye unasikia wakiongelea mambo ya kuiba kura ni watu watatu. Na ukumbuke Mheshimiwa Spika, wawili ni wasemaji wa William Ruto, Oscar Sudi na Kamket. Huyu madam kwetu kwa jamii yetu unasema ukiiba na mwanamke unaomba tu wakati ya kukufa, kwa sababu hii wakati ingine yote atawahi toboa siri. Huyu Mheshimiwa Spika, huyu madam mwenye alisema mambo ya kuiba kura alisema tu kabla wakati ijafika. Tatizo ni hii mambo inajileta ya kimungu. Ametahadharisha wale wengine kwamba kuna wizi wa kura. Unaona William Ruto akifikisha kura milioni 3 lazima atuambie ametoa wapi.
Kwani we ni nani?
Order, order, order.
Mheshimiwa Spika,
Atakwambia we na nani?
kwa sababu ya hiyo,
Order, order, order. Order, order. Let's keep.
Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya hiyo tayari,
Order, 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 order.
Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya hiyo tayari hao washaanza kutuambia hao wanajua kushinda ni ngumu, suluhisho yenye wako nayo ni ya kuiba. Ndio sababu tunataka kumuuliza
Hata Kibaki aliiba.
Kwa nini Raila ibangi?
hii njia yenye umeshinda nayo umeiba kura wapi?
Kwa nini Raila ibangi?
Hiyo ndio swali tu tuko nayo, na nina uhakika hii election yenye inakuja, nimekuwa nikikuwa na tashwishi na hizi survey, lakini leo survey zote zinasema William Ruto ako na asilimia 14 peke yake ya wafuasi kwa hii Kenya.
Raila ni nyemelea
Mheshimiwa Spika, Musalia, unajua kwa nini Mheshimiwa Spika tunauliza hii kitu? Musalia alisema tutajaji William Ruto na maendeleo yenye anafanya. Hapa tumekaribia, Mheshimiwa Spika,
Order, order, order.
Endelea, achana.
hawa sergeant at arms umeweka karibu ndio wanataka kuweko hapa.
Order, order, bwana.
Bwana, mwacha kelele bwana.
Umeweka sergeant at arms zaidi ya 10.
Kimu huwezi jibu kila mtu, zingine pia una assume.
Order, order. Wait.
Unaweka sergeant at arms zaidi ya 20 na wote ni hecklers.
Point of order, Mr. Speaker. Mr. Speaker. Order, order, order.
Mheshimiwa Spika, na sisi tukiheckle pale.
Speaker, point of order.
What is it?
Point of order.
Odongo, what is it?
When you try to castigate and say that the president has got only 14% of following in the country, if you remember very well, the opinion polls that were conducted before the 2022 general election, Raila Odinga was above Ruto. Did he win?
Haya, Mheshimiwa
Aliuza. Aliuza.
Spika, mimi niwachane na hiyo. Musalia alituambia sisi tutaangalia tu ile kazi William Ruto ametufanyia ndio tutamjudge nayo. Nataka Mheshimiwa Spika uangalie vitu mbili. Niwekee eka order hapa watu.
Bwana, si mna order, order, order. Kim, ongea.
Mheshimiwa Spika, nataka uangalie vitu mbili hapa. Mimi nikimalizia. William Ruto alikuja akafungua barabara imetengenezwa pale. Mheshimiwa Spika.
Wewe nani? Kim, endelea.
Nakwambia Mheshimiwa Spika, William Ruto alifungua barabara imetengenezwa pale. Tatizo na hiyo barabara imetengenezwa 14 years ago. Na akaweka kibao kubwa pale ya kuonesha amefungua barabara. Hiyo ni kazi ya kwanza. Mheshimiwa Spika, kazi ya pili nataka utathmini ni hii. Amefungua, anatengeneza kanisa huko State House. Sasa mimi nataka kuuliza hivi swali Mheshimiwa Spika. Wewe ukienda kwenyu nyumbani leo, uende kwa ofisi ya umma. Juu kwenyu niko sure kuna DC na chief. Ukienda kwa hiyo ofisi, upate leo chief amechukua hiyo ardhi, ametengeneza kanisa. Mheshimiwa Spika, utamuuliza swali? Ukienda kwenyu upate DC ametengeneza kanisa kwa ofisi ya umma, akwambie ni maendeleo, hautauliza swali? Sasa hiyo ndio tunangojea wakati William Ruto anakuja kwa election, tutajiulizaga hizo swali. Hii ofisi ya umma yenye tumempe amegeuza kanisa ama anataka kutengeneza kanisa, ako na swali ya kutujibu. Alitoa ruhusa ya hiyo ardhi kutengeneza kanisa kwa nani?
Speaker, information.
Ni hayo tu.
Ah, wewe ulikuwa unataka.